Abiria wanaosafiri katika barabara kuu ya Nachingwea Liwale mkoani Lindi wameomba wakala wa barabara nchini TANROADS mkoani humo kutatua changamoto ya ubovu wa barabara kati ya wilaya hizo mbili, ikiwemo pia barabara ya Liwale Nangurukuru Dar es Salaam, ili kutoifanya wilaya ya Liwale kuwa kisiwani, hali inayochangia kupanda kwa gharama za maisha. Taarifa ya mwandishi wetu Abdulaziz Ahmed toka Liwale inasomwa hapa studio.
Wakazi hao wameeleza kuwa ubovu wa barabara kuu zinazoelekea wilaya ya Liwale, licha ya kuzorotesha uchumi wa wilaya hiyo, pia kunasababisha tatizo la usafiri, hali inayowafanya wakazi hao kupata shida kutokana na wamiliki wa magari kupandisha nauli na wakati mwingine kusitisha huduma za usafirishaji hali inapokuwa mbaya.
Mimi bwana nilipo hapa nakimbilia Liwale nakwenda kumwangalia mtoto wangu yuko hoi. Wameniletea barua huku leo napata siku ya tatu sijaonana naye. Nilipo hapa nalia kweli kweli, njia chafu. Barabara yenyewe tuliyetengeneza kama na ujombo tuliyetengeneza ya zamani imeachwa, inafuata barabara ya mtoni mtoni, basi maji imevuruga moja kwa moja.
Barabara inatakiwa iwekewe safi ili sisi wananchi unafuu tuupate na magari yawe mengi kutokana na barabara itakavyokuwa safi.
Ombi letu ni la barabara Liwale Nachingwea, barabara ni chafu sana. Yaani ombi kubwa ni hilo. Napata shida sana, ajali zinatokea sana kulingana na barabara chafu.
Kwa mfano barabara kutoka Liwale mjini kwenda Lilombe kupitia Kiegei, si ndio? Yaani pale pako vizuri. Kuna daraja ambazo zimejengwa kipindi cha Mwalimu, si ndio? Zile daraja mimi nimepita juzi mwezi wa 12. Yaani daraja iko vizuri, huwezi amini. Ukiangalia karavati ambayo imetengenezwa kule na ukiangalia karavati ambayo imetengenezwa mwaka jana, si ndio? Kutoka Milui Liwale, karavati ya Milui Liwale imeshakatika.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Liwale, Gaudens Nyamwihura, akizungumzia ubovu wa barabara za kuunganisha wilaya hiyo na maeneo mengine, alikuwa na haya ya kusema huku akibainisha jitihada zinazofanywa.
Kwa hiyo zimeathiri barabara za kutoka zinazounganisha wilaya na wilaya, kati ya wilaya ya Kilwa na Liwale na pamoja na barabara kubwa ya Liwale na Nachingwea. Na hii ni kwa sababu hizo barabara ndio zinatumika kusafirisha mazao na beba mzigo mkubwa. Barabara za vijijini zimeathirika, ila athari ya barabara za vijijini inapatikana katika maeneo ambayo kulikuwa na mikondo mikubwa ya maji. Eneo la Milui limeathirika kwa kiwango kikubwa.
Barabara ya kuunganisha wilaya hiyo na wilaya ya Nachingwea yenye urefu wa kilomita 128 pamoja na ile ya Liwale Nangurukuru wilayani Kilwa yenye urefu wa kilomita 231 kwa sasa zinapitika kwa shida kutokana na kuharibiwa na mvua zinazoendelea kunyesha.